Funga safari hadi Goba kupiga story na jamaa, inasemekana ni kaka wa Amber Rutty. Tuko naye tunapiga naye story nyingi sana. Inakuwaje mzee?
Bwana kama
Na umechili nini?
si unajua upepo wa jioni.
Oya, hiyo staili yako ya nywele inaitwaje mzee?
Na hii mseli ya Neymar.
Ya nani?
Neymar.
Unamkubali sana.
Ah, sana tu kizazi.
Yes, kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii namaanisha Instagram na mitandao mingine, basi utakuwa umekutana na video ambayo inamuonyesha jamaa akimpiga bwana wa Amber Rutty. Tuko naye hapa tunapiga naye story nyingi sana. Inakuwaje bro?
Eh, bwana fresh ndugu yangu.
Kwa mtu ambaye anakutazama mara ya kwanza sana kupitia Shingo TV, unaitwa nani?
Naitwa Ali Rashidi, umaarufu wangu Pinocchio.
Pinocchio.
Yeah.
Sasa tumeona video ukimpiga bwana wa Amber Rutty, ikoje hiyo?
Yeah, yani ile video ni kweli na nilichukua vile kwa ajili ya kumtia adabu kidogo, awe na heshima, afu na vitu fulani hivi aviache, aachane na Amber, aachane na sister hivyo yani.
Nini sababu ya kumpiga labda?
Ah, kama anavyojulikana kwa sababu wale ni wasanii. Kwa hiyo kama wasanii kiupande fulani wana jina baya. Umeona eh? Alafu ni wapumbavu vile vile. Dada yangu lakini mimi namuita mpumbavu kwa sababu haiwezekani awe na mtoto mdogo alafu anafanya vitu vya kipuuzi. Alafu mtoto mdogo anamuita mume. Kwa hiyo hivyo yani adabu, piga tu makofi kwa sana. Amini.
Ndugu wako wewe na Amber Rutty ukoje?
Ah, ndugu wangu mimi na Amber Rutty kwamba sisi tumeshia mama. Tumeshia mama ila babake yeye ni babake mwingine. Na alipofariki kule mama Tanga, kwa muda mwingi alilelewa na babake mzazi hivyo.
This time Amber Rutty kaolewa.
Yeah.
Ulihudhuria labda kwenye harusi yake?
Ah, kiukweli kwamba kipindi cha nyuma hapo au muda sana nilikuwa katika harakati zangu za biashara za kusafiri, umeona. Kwa hiyo kuna mambo fulani yalikuwa yanatokezea kwenye mitandao, mahakamani, au mimi kwanza nilikuwa sipo. Umeona? Alafu pande fulani ndugu na familia huaga wanaogopaga sana kumfuatilia Amber kwa sababu wanaogopaga labda kujitia nao mastresi, kuonekana nao sio watu wazuri. Lakini kwamba mimi nimerudi kwa mpaka ile video imetokea, kwa hiyo mimi nimeamua kwamba wacha iwe, maji yameshamwagika. Napambania, nimejitolea mwanga. Kama kupigana tupigane, ila nataka mwisho wa siku dadangu akae katika mstari ambao nataka mimi. Sio anataka yeye au anataka mume David, na sio mume, mtoto tu yule.
Kwa mara ya kwanza unaziona zile video, wewe kama kaka wa Amber Rutty ulizichukuliaje
Video labda video gani?
zile video zilizovuja zile brother?
Za kina Amber. Mimi kama mimi kwanza, sawa. Kwa sababu huwezi kikatokezea kitu kwanza labda ukasema sio kweli, akija hamna kitu kilichotokezea, ila kwamba nimetaka kuziona kwamba kuhakikisha kwanza kwamba hizi ni hizi ndizo. Umeona? Lakini baada ya kuhakikisha mimi leo kwanza kaniuma, cha kwanza leo kaniuma, umeona? Lakini vile vile mwisho wa siku nikasema labda acha tu, labda bahati mbaya. Umeona? Lakini sasa kwamba kuna vitu baadhi kwamba wametoka mahakamani wametoka, lakini sasa kwa saizi bado kuna vitu ambavyo mimi sivipendagi, sijaliziki navyo, yani mpaka leo sividiki navyo. Umeona? Alafu isitoshe kwanza yule atamhitaji mume, hicho cha kwanza atamhitaji mume. Eh? Kwanza mimi na David mimi mkubwa sana. Alafu David anapaswa mimi niamkie na heshima. So yeye akushana na mimi kama mvona kwenye mtandao ile sisi tunapigana. Mimi nimshangaa sana. Alafu hawezi kunizalilisha mbele ya dadangu. Wewe unataka kupigana na mimi? Umeona? Na bado mimi nitamtafuta kwa sababu ile siku tulizuiliwa sana, ila bado nitamtafuta na nitampa adabu na ile ndoa nitaiachanisha. Hivyo yani.
Tumeona ndoa imepita na mama wa Amber Rutty amehusika kufungisha hiyo ndoa. Wewe haukuonekana kwenye hiyo harusi, kwa nini?
Amber kama Amber, kwanza naweza nikasema mamake yule ni mama mwingine, yani mama wa kumlea kwa sababu mama yetu ameshafariki. Alafu kitu kingine kwamba kama nilivyokuambia mimi kwanza muda mrefu nilikuwa sipo. Umeona, nilikuwa sipo. Na ndio maana Amber Rutty amekuwa na chance kubwa ya kuniona mimi kama ni mtu baki, sio kaka yake, sio ndugu yake. Ila nachomwambia kwamba napambana naye. Napambana naye kama na yeye kupata makofi, kupata kichapo nitampa. Umeona? Lazima hicho kitu nifanye kwa sababu mimi ni kaka yake. Umeona? Hivyo yani.
Ni misingi gani ambayo wewe unahisi Amber Rutty akiwa nayo atapunguza vile vitu ambavyo alikuwa anafanya before?
Kwanza cha kwanza naweza nikamwambia kwamba sister afanye kitu kimoja. Aende kwanza nyumbani Tanga. Yaani kabla ya kuongea mimi na yeye, aende kwanza Tanga. Aende Tanga akaangalia wale ndugu kule wanaongea nini kuhusu juu yake na David. Umeona? Alafu angalia mazingira yale ya Tanga, anaweza kukumbuka labda kipindi cha mwanzo mimi nilikuwa ni mtu wa dini, madrasa yangu iko hapa, umeona? Kwa hiyo vile vitu vinaweza vikachanganyika kubadilika. Au kama atashindwa Anitafute. Namba yangu anayo lakini nikimpigia hapokei. Ila naomba anitafute tuongee, nimwachanishe na yule mjinga yule mtoto, umeona? Niachanishe naye, umeona? Alafu vile vile kwamba unajua yule mume pia hana akili. Kwa sababu yule mume yule ana vitu vya kuongea afu ajiongezagi, kwanza ajiongezagi. Anaongea kwa watu kwenye mitandao kwamba amepewa idhini na baba Amber Rutty wa kuolewa, ya kuoa, lakini sasa nikasema kwamba hajapewa idhini kwa sababu kama amepewa idhini lazima ungemheshimu yule mzee. Fanyeni vitu ambavyo tayari kwenye mitandao vitakupeni nyinyi nini? Jina zuri, lakini sio kila siku Amber kafanya hivi, Amber amefanya hivi, Amber amefanya hivi. Kweli mwisho wa siku wewe unapoa jina Amber, sijui jana nimeona picha yake kwenye mtandao, labda nguo imechanika hapa ziwa, kwenye ziwa hapa naweza kusema ni ziwa. Kwa jina la rahisi naweza kusema ni ziwa. Imechanika hapa ziwani. Umeona? Sasa naposikia kauli kama zile mimi najisikiaje? Ananidhalilisha mimi kama mimi kaka yake ananidhalilisha. Ndio maana nasemaga Amber kama Amber anaponana na mimi lazima kwanza ale makofi, ale kichapo kwanza, alafu naanza kuongea. Umeelewa?
Kesi inayoendelea labda umeifuatilia inakuwaje hadi sasa?
Kesi ya mahakamani. Ile kesi kipindi cha nyuma alikuwa anafuatilia Daudi Mashimo na yule mamake alosimamia ile harusi. Na kipindi hicho mimi ni kwanza nilikuwa sipo katika harakati zangu. Lakini kwamba sasa hivi naomba kwanza niwaambie watu. Kwanza mimi nimekuwa yani kwanza yani nimekuwa kwamba ni mtu mmoja ambaye nimejitolea. Kwa hiyo wataona vingi hapa katikati kuhusu kesi za kina Amber, kuhusu mambo ya kuachanisha na Davi, maana wataona vingi. Mimi napambania na Amber akae vizuri, sister yangu akae vizuri. Kila ninachokifanya ajue mimi niko nyuma yake, lazima mimi nitajua au nitafika tu kwa kile kitu anachokifanya. Hivyo yani.
Kikubwa ambacho wewe unataka kiwe yani Amber Rutty awe nacho ni nini?
Kikubwa nataka Amber Rutty awe nacho, nataka awe ni msanii ambaye mwenye sifa nzuri. Hicho ninachokitaka mimi. Na vile vile naweza nikasema kwamba nataka awe na kitu kimoja. Awe na kitu ambacho cha kuona mbele. Kwamba hichi nikikifanya hichi, basi wale familia zangu watajisikia vibaya. Yaani vitu kama hivyo yani. Hivyo yani.
Tumeona pia bwana wa Amber Rutty amechora tattoo ya mpenzi wake na Amber Rutty pia amechora tattoo ya mpenzi wake. Wewe umechukuliaje pia?
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama wewe umeweza kuona kwamba zile tattoo, sasa mimi nakwambia, mimi niliziona kwenye mitandao lakini sikupendeza nayo kwa sababu kuna kitu ambacho mimi naweza nikasema Davili mimi namuita yule pale bi harusi. Shemeji yangu, lakini namuita bi harusi.
Kwa nini?
Kwa sababu kama wewe nikuulize tattoo zinachorwa wapi? Alafu Lakini yeye kachora wapi?
Ngozi ya binadamu.
Kachora humu kwenye vidole hivi. Humu anachora bi harusi. Kwa maana yeye ni bi harusi. Yaani akajua yeye ni bi harusi. Hivyo yani.
Kwa hiyo ni sasa ni ugomvi ambao umefikia mbali sana.
Ya, hivyo yani. Yaani kwa maana kwa kila hali napambana kwa ajili ya kufanya kitu ambacho cha kuweza kuachanisha yeye na yani kuachanisha ile ndoa.
Sasa ndoa tayari ishafungwa.
Inafunguka tu. Inafunguka.
Kwa misingi ipi labda?
Kwa sababu nimejiandaa. Nimejiandaa na najua nini wamekifanya na mimi nataka nifanye kitu gani kwa ajili ya kuiachanisha ile ndoa, na nitaweza kuiachanisha na akae ajue pale ndoa kwanza sasa hizi hana ndoa. Mimi nishaiachanisha, hana ndoa. Hivyo.
Utaiachanisha kupitia nini labda? Tuweke wazi.
Ya, yani kwamba pale ninachokifanya kwamba kwanza ni na Davili nimshushie kwanza kipigo. Kwanza nimshushie kwanza kipigo. Umeona? Nikishamshushia kipigo anaweza akaenda akalazwa hospitali. Umeona? Mimi nitapata chance ya kuwa na sister pale ya kumpa vitu ambavyo vya muhimu sana. Kwa hiyo hivyo yani, na uhakika ni ndoa niachanishe.
Kwa hiyo kile kipigo ambacho umemtemezea bado kile.
Kwanza anajua kupigana kwanza. Umeona? Kwa ambaye aliona ile clip anajua kwamba yule jamaa kwanza kupigana hajui. Umeona? Hajui kupigana. Na ndio maana kuna watu wengi pale wananishika mimi kwa maana walijua mimi kama nitapata njia mimi ya kupewa nafasi ningeweza kumvunja au kumfanya kitu ambacho kibaya. Umeona? Alafu Mungu hapendi, lakini inabidi tu nifanye vile kwa sababu ya kumwokoa sister yangu.
Basi neno moja kwa watu wanaokutazama kupitia Shingo TV.
Na neno moja la kuambia watu ambao wanafuatilia hii channel ya Shingo TV kwamba naweza nikwambia kwamba washirikiane na mimi kwa ajili ya kumwokoa sister wangu. Umeona? Alafu kitu kingine wasimlaumu au kumpa lawama Kitu ambacho cha kufanya tushirikiane, kile kitoto kile sijui kidavi sijui kina kibata kile tukiachanyishe. Kama kirudi shule kiende shule, sister yangu aendelee na vitu ambavyo vya usanii na Mungu amnyoshee.
Ila tumeona Amber Rutty karudi shule na mpenzi wake.
Hiyo siwezi kusema, lakini kwamba naweza nikasema kwamba kama nilivyosema mwanzo, yule sister ni mtu mzima, yule ni mtoto. Kwa hiyo wanachokifanya watu wasishangae. Yule bwana ni mtoto, bado anakiza kitoto. Hivyo yani.